والصلاة والسلام على من جاءنا بكتابه كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد، Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika mwezi miongoni mwa miezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutunukia sisi ummati Muhammad, pale ambapo kwamba alisema kueleza miezi akasema, Rajabu shahrullahi wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Mtume alikuwa akieleza miezi akasema kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatuambia tena na Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akatuambia na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Na umma ukiingizwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi ufurahi na useme alhamdulillah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, idha marartum bi riyadhil jannati farta'u. Mtume ametuambia pindi mkipita katika mabustani ya pepo, mashamba ya pepo, lisheni, lisheni. Wakamuuliza masahaba, ya Rasulullah, wa ma riyadhul janna, na hayo mabustani ya pepo ni yapi? Akaambia hilaqu dhikri, kikuku cha dhikri, maana yake mkusanyiko ambao kwamba atatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake na mtumi wake. Basi hapo wewe kama ni mu'min, wewe lazima upatilize mahali kama pale uingie. Na sisi tuko katika majlisi ya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kulisha ni kule kuhudhuria na kupata yale ambayo kwamba yatapatikana katika mahala kama pale. Tuko katika mwezi wa Ramadhani na tumeingia katika saumu, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia vitu vitano vamfuturisha mwenye kufunga. Khamsun yufattirna as-saima, vitu vitano vamfuturisha mtu alofunga. Si kumfuturisha kuwa imekuwa kobe, la, zile thawabu ambazo kwamba zapatikana katika mwezi huwa ni kama wewe hukupata, ni kama ulofunga njaa tu. Akasema jambo la kwanza ni alkadhib, urongo. Wakati ambapo kwamba utazungumza urongo, ni maana wewe saumu yako, ulamai wasema ni kwamba wewe umefunga tu njaa na kiu. Kisha nyingine akasema alghiba, kusengenya. Kisha nyingine akasema Mtume sala sallam an-namima, kutongoleza, maana yake kuchukua maneno ya huyu kampelekea huyu na ya huyu kamletea huyu. Kisha nyingine akatwambia ni wanadharu bishahwati, kuangalia kwa matamanio. Kisha akamaliza akatwambia wa shahadatu zuri, na ushahidi wa urongo. Tueleze kipande kimoja katika haya mambo matano ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia. Tumepata jambo la kwanza aloanza nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ni alkadhib, urongo. Na Mwenyezi Mungu asema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayatina, hakika si lingine azua urongo ambao kwamba haamini aya zetu. Na Mwenyezi Mungu vile vile atuambia wanaj'alu la'nata 'ala alkadhibina, na tuwajalia Ile laana kwa wale ambao kwamba wanena urongo. Kwa hiyo wewe ambapo kwamba utakuwa wazungumza urongo, ni maana mwenyewe umejilaani. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, man arada an yal'ana nafsahu falyakdhib, yeyote mwenye kutaka kuilani nafsi yake basi aseme urongo. Bimaana wakati ambapo kwamba unazungumza urongo huo walaaniwa. Na yote haya yaletwa na ulimi. Ndo mwanadamu ambapo kwamba anapambauka, akiinuka viungo vyote vamshtaki, vashtakia ulimi, vamwambia, vazungumza kuiambia ulimi, ambia ulimi muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu lau wewe utamwogopa Mwenyezi Mungu ukalingana sawa na sisi sote, viungo vyote vitalingana sawa. Na wakati wowote ambapo kwamba wewe utapondoka, utaenda kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia sisi utakuwa umetupondoa. Kwa sababu wakati utazungumza urongo, utamtukana mtu, mikono itapata kazi kule kupigana, kwa sababu ameteta. Mikono nayo itapata kazi ya kupigana. Lau usingezungumza, lau usingemtukana mtu, mikono isingepata kazi ya kwenda kupigana. Ya ulimi wako ule ambapo kwamba utazungumza, ndo ambapo kwamba macho yapata kuangalia ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Ni sawa sawa na dereva ambao kwamba yuko kwenye gari yuongoza watu, yeye ambapo kwamba atapeleka gari vibaya, ndo hatari ya walioko nyuma ama walioko aliwabeba wale. Yote ni ulimi. Ndio ule mshairi akasema, awid lisanaka qawla alhaqi tahfadh bihi inna lisana lima awadta ya'tadu. Ifanye zoezesha ulimi wako maneno ya haki, maneno ya kheri, utahifadhika na ulimi wako utahifadhika na mambo mengi. Akaambia, kwani ule ulimi ambapo kwamba utauzoezesha mambo mabaya, ama vile ambavyo kwamba unauzoezesha ulimi ndo vile ambavyo kwamba yazoea ulimi wako. Kila ukiuzoezesha urongo ndo kila ambapo kwamba yazoea kuzungumza urongo tu, endelea na urongo, endelea na urongo. Ndo mmoja alienda akamuuliza Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, akamwambia, kitu gani katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba ni kitu kibora zaidi, kitu kizuri zaidi? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akamwambia ni maneno. Wakati ambapo kwamba maneno yako yatakuwa ni mazuri, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutopata mabaya mengi. Kisha akamuuliza tena, na ni kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba ambacho kwamba ni kizuri, ni kitu kibovu zaidi, ni kitu gani? Akamwambia maneno. Huku amemwambia maneno katika mambo mazuri, na huku pia akamwambia maneno katika mambo mabaya. Kisha akamwambia billisani biyadhatil wujuhu wa billisani swaddatil wujuhu. Kwa ajili ya ulimi nyuso zimekuwa meupe, nyuso zimekuwa nyeupe kwa ajili ya ulimi tu. Mtu ulimi wake mzuri, yazungumza mambo ya kheri, watu muone ni mtu mzuri. Lakini ambapo kwamba utakuwa wewe ni mtu wa kuzungumza mambo ya shari, mtu wa kuzungumza mambo mabaya, basi huwa uso utakuwa ni mweusi. Si maana kwa utakuwa mweusi pale pale, bimaana moyo wako huwa unakuwa mweusi kwa yale mambo yote mabaya ambayo kwamba unayafanya. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ameamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, basi ni azungumze kheri au anyamaze. Ndo al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu akasema, wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu idha ma rabihtu falastu bikhasiri. Mimi nimepata kule kunyamaza kwangu ni kama mwenye kufanya biashara. Kule kunyamaza ni biashara nimeipata naifanya mimi ya kunyamaza.
Idha lam, nikiwa mimi wajadtu sukuti majdaran falazimtuhu, idha ma rabihtu, nikitopata faida kwa kule kunyamaza, falastu bikhasiri, sitokuwa ni mwenye kukhasirika, kupata majuto. Manake maneno ambayo kwamba utayazungumza ndo maneno ambayo kwamba itakupelekea kuangamia. Ndo ule mmoja akazungumza akasema, wangapi kutokamana na ulimi wameangamia? Ulimi tu imewafanya watu wangapi waangamie? Watu wengi wameangamia kwa sababu ya ulimi. Inna rajula, asema kuwa hakika ya mtu, kad ya'thiru, henda atatea, birijlihi fayabra'u, mtu aenda akateleza kwa mguu wake akavunjika, akakaa siku za kukaa, akakaa siku za kukaa, mwisho atakuja apone kwa kule aliteleza, akaja akapolepole mpaka akapoa. Lakini asema wa inna ar-rajula kad ya'thiru bilisanihi fayuqta'u ra'sahu, mtu mwingine, mtu aweza akateleza kwa ule ulimi wake kuzungumza kitu kidogo tu, akaona hichi si kitu, akazungumza kitu kidogo kumwambia mwenzake ama kumtukana mwenzake, fayuqta'u ra'sahu, mtu ule akakatwa kichwa chake. Kwa sababu gani? Neno dogo umelizungumza, hukutarajia kwa neno hili litakuwa ni neno ambalo kwamba litanifanya mimi niuliwe, neno hili litanifanya mimi niingie motoni. Ndio ukapata utaingia motoni na neno dogo tu ambalo kwamba umezungumza. Ndo ule mmoja alimwandikia mwenye hikma barua, akampelekea, akamwambia, mbona wewe wafanya ubakhili na mazungumzo ya watu, hutaki kuzungumza na watu? Mtu ule hakimu akamwambia, innal khaliqa subhanahu wa ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, khalaqa laka udhnaini wa lisanan wahida, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekuumbia masikio mawili. Wewe Mwenyezi Mungu amekuumbia masikio mawili, kisha akamwambia walisanan wahida, na kaumba ulimi mmoja tu, hakuumba ulimi mbili, ameumba ulimi mmoja. Kwa sababu gani? Akamwambia litasmaa akthara mimma taqulu, ili upate kusikia zaidi. Umeumbiwa masikio mawili, ukae wewe sana ukisikia kuliko ambavyo kwamba wazungumza. La litakula akthara mimma tasma'u, si kuwa uzungumze zaidi kuliko ambavyo kwamba wasikia. Yani wewe uwe utakaa, uwe utasikia zaidi, upende kusikia zaidi, si upende wewe kuzungumza zaidi, isipokuwa katika mambo ya kheri. Umewekewa mlango wazi, mambo ya kheri mlango uko wazi, uzungumze utakalo, kwa vile ni nini? Ni jambo la kuongoza mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba ulimi, lakini inao manufaa na inao madhara. Ukiutumia kwa upande wa manufaa utanufaika fi dunia wal akhirah, lakini pale ambapo kwamba utatumia ulimi wako katika mahali pasipokuwa pa kheri, basi utakuwa ni mwenye kuangamia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, mwenye kunihifadhia vitu viwili basi mimi nimemdhaminia pepo. Mwenye kunihifadhia vitu viwili, mwenye kuhifadhi vitu vyake katika mwili wake akahifadhi vitu viwili, mimi nimemdhaminia pepo. Kitu gani na gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kunihifadhia ulimi wake, mwenye kuhifadhi ulimi wake na tupu yake, basi nimemdhaminia pepo mimi. Bimaana wewe uweze ukazungumza maneno ikakufanya wewe ukawa umeingia katika moto, na vitu viwili hivi ndio itakufanya uingie motoni. Utapata madhambi mengi ni kupitia tupu. Utapata madhambi mengi, mtu huenda mpaka akamkufuru Mwenyezi Mungu kupitia ulimi. Kwa hiyo ulimi ndio inatupelekea sisi mpaka tuanza kusema urongo. Na ulimi, Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu asema Maafa 20 katika Ihya Ulumuddin ataja, asema kuna ulimi nao maafa 20, maafa ya kusengenya, maafa mengi ambayo kwamba inayo ulimi. Mimi sitoendelea sana, niko na shekhe langu, na mwanafunzi kwa shekhe lake huwa hawezi kuzungumza kule kuzungumza, la bali huwa lazima atetemeke. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu kama tumekosea, shekhe letu yuko ataturekebisha mahali pa kuturekebisha. Wassalamu alaikum wal afwu minkum.